Umeajiriwa, alafu mahali ulipoajiriwa unaona unafanya kazi kubwa, lakini hakuna anayetambua kazi yako. Umeingiza faida kubwa, hakuna mtu anayetambua faida yako, lakini Mungu amekupa kibali. Maanake wewe Mungu amekuweka kama Yusufu katika nyumba ya Potifa. Wewe ni Yusufu uliye nyumbani mwa Potifa, ili kwamba kupitia nyumba ya Potifa wewe uinuliwe, kwa maana ndugu zako hawakujua kuinuliwa kwako, walijua kukuuza kwenye utumwa ndio mwisho wako, lakini kumbe Mungu amekuweka hapo kwenye hiyo kazi kama Yusufu kwenye nyumba ya Potifa. Nenda ukaangalia Yusufu aliishi maisha gani kwa Potifa, ndipo utakapojua ni nini maana ya kuwa juu ya mnara. Maandiko yananiambia hata mke wa Potifa alipomtamani Yusufu akasema, nitendeje jambo hili nimkose Mungu? Maana yake uovu, hata kama upo, hata kama kuna vitu ambavyo vinakutengeneza katika hali ya uharibifu, unatakiwa kusimama juu ya mnara. Muulize Mungu, ni nini kusudi lako kuniweka kwenye malango haya? Watu wengine mmemnung'unikia Mungu, unasema mume wangu, mke wangu, kwa nini niliolewa na mwanaume huyu? Kwa nini nilioa mwanamke huyu? Huyo mwanamke ndiye Mungu aliyemkusudia, na huyo mwanaume ndiye Mungu aliyemkusudia. Mungu hakumleta maishani mwako kwa makosa. Tatizo lako ni kwamba hauko juu ya mnara. Narudia, tatizo lako ni kwamba hauko juu ya mnara. Tatizo lako ni kwamba hauko juu ya mnara, kwa sababu muda uliotakiwa uwe juu ya mnara kwenye maombi ni muda ambao umekaa kwenye magenge ya umbea na usengenyaji. Utakaa saa ngapi kwenye maombi? Utamwombea saa ngapi mmeo? Utaombea saa ngapi ndoa yako? Utaombea saa ngapi familia yako? Niliwahi somo la malango. Mungu amekupa mtoto ambaye ni mzaliwa wa kwanza, haujui uthamani wake, anaharibika, wewe umeridhika, wakati ulitakiwa ukae juu ya